Gemu ya Taifa Stars dhidi ya Kenya ya kundi C imemalizika. Kenya wameibuka na ushindi wa magoli 3-2. Taifa Stars pamoja na kupambana, lakini kwa bahati mbaya, bahati haikuwa upande wao na Kenya wamefanikiwa kupata point 3. Kwa maana hiyo Kenya watakuwa wanaenda kupambana na Senegal ambao wanatafuta ushindi wapate nafasi ya pili ili kupata qualification ya kwenda hatua ya 16 bora. Lakini Kenya pia inaweza zikampa nafasi ya best loser. Niko na Nick aka Bongo Zozo. Yeye ni shabiki wa kutupwa wa Taifa Stars na leo ameupekaje matokeo baada ya kufungwa. Nick, vipi?
Leo bwana, majonzi, kusema ukweli, majonzi matupu. Yaani nilijua, nilisema isiwe draw, lakini dakika za mwisho pale nilikuwa nataka basi rudisha basi tupate sifa. Leo majonzi, kesho lakini tutakaa, tutaamka vizuri, labda vichwa vitauma, unaona, lakini tutajua kwamba tumefika hapa Misri, tumefika kwenye fainali. Hujui Tanzania, kila kona, kila mji, kila kijiji, kila kitongoji, watu wamekaa wameangalia hii mpira, kupenda mpira wa Tanzania. Fikiria watoto wanavyoangalia, wanasema wanataka kucheza timu ya taifa, Taifa Stars. Hata mwanangu Miki ana miaka 13 anasema, baba, mimi nataka kucheza timu ya taifa ya Tanzania, ingawa ni nusu Mwingereza nusu Mtanzania, amechagua Tanzania. Kwa sababu gani? Nakwambia mbegu zilikuwa store na tukazitoa tukazipanda shambani na mvua ikanyesha. Sasa mvua ikinyesha, yani mazao kustawi inachukua muda, unaona, vichipukizi vidogo ndio vinatokea. Kwa ingawa nataka kuwatukana nini, unajua nituliza roho hapa, unaona, ni jitahidi sana kuwapongeze jamani, asanteni sana kutuleta hapa Misri. Nataka kulia hata machozi ya damu jamani, nitaishiwa damu jamani, jamani.
Pole sana.
Asante, pole wote jamani, poleni sana. Mimi nachoomba niendelee kuwakilisha Tanzania, halafu vile vile nataka kumpa sifa yani Mfurukuto mwenyewe, yani mimi mkereketwa hivi, lakini Mfurukuto mwenyewe pia, unaona, mimi ndio nilimkuta sema pia ni kama Mercedes, mimi kibajaji na mara ukipita Manzese sawa, kibajaji inaweza kuongoza, lakini naomba basi mheshimu pia, ni shabiki ambayo mtadumu naye. Mimi ni mpita njia tu, mtaniona Cameroon. Unajua mimi nimeshaenda online, nimenunua tikiti yangu ya kwenda Cameroon kwenye Africa Cup of Nations. Nina uhakika 100% kwamba tutaqualify. Mwanzo mgumu, yani ukienda Dar es Salaam unaona kabisa, unasoma nyuma ya daladala, mwanzo mgumu. Hapa tuko mwanzo, lakini hatuko, yani tutaendelea, yani kinoma noma hadi raha.
Nick, pole kwa kupoteza. Ulisema ulanzi ni mtamu kushinda mbege. Sasa leo nataka nikupe kitu kingine kutoka Iringa. Haya ni maziwa fresh ya Asas kutoka Iringa.
Jamani, unajua
Haya ni maziwa ambayo unaweza ukasafiri nayo kutoka hapa mpaka Uingereza bila kuweka kwenye friji na akakaa kwa muda wa miezi 6.
bwana, unadhani mimi sijui Asas? Unajua mtoto wa Asas nilikuwa nacheza mpira kila Ijumaa, kina Ibrahim, kina Muba na Fuad na Ahmed mtoto wa Asas hivi. Ah, jamani, umenikumbusha mbali sana. Kila Ijumaa tulikuwa tunacheza fujo isiyoumiza.
Nitakupatia katoni nzima ya maziwa ya Asas.
Bwana, hadi ni deni.
Hadi ni deni ndio nakupatia katoni nzima ya maziwa ya Asas.
Umesikia? La sivyo wewe utakung'uta.
Uanze kunywa taratibu.
Mimi nina hamu sana kumchapa mtu, unajua, ingawa nina fujo isiyoumiza, nina hamu, najizuia hivi nisifanye fujo inaumiza, unaona, nitulize roho hapa.